Na tumefika hapa kwa wanawake ambao wamewezeshwa na taasisi ya Voice, ambapo tumefika katika kikundi cha Mama Mwani. Na kikundi hichi cha Mama Mwani wana kauli mbiu yao, wanasema kazi zipo. We mwanamke kuwa tayari na jiamini, kazi zipo. Na mpenzi mtazamaji, na tutazungumza hapa na katibu wa kikundi hichi cha Mama Mwani, atatupa mengi kupitia kikundi hichi. Habari za saizi?
Nzuri, salama.
Habari za kazi?
Nzuri, na nyie?
Hatujambo, tunashukuru. Vipi pirika zinaendelea?
Si haba, tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunamshukuru, tunaendelea. Tumeanza zamani, lakini sasa hivi ndio tunazidi kuendelea na kazi zetu.
Hongereni sana kina mama, mmependeza kweli kweli na kazi zenu nzuri ambazo mnazifanya. Hivi ndo wanawake tunavyotakiwa. Wanawake ni kupambana, wanawake jeshi kubwa.
Aha, wanawake ndio kweli jeshi kubwa, kama alivyosema Mama Samia, wanawake tukiwezeshwa tunaweza.
Swadakta, wanawake tukiwezeshwa tunaweza. Wanawake ni jeshi kubwa. Na mpenzi mtazamaji anataka kujua kikundi hichi cha Mama Mwani kimeanza wapi na mpaka sasa kina miaka mingapi tangu kuanzishwa?
Kikundi chetu cha Mama Mwani tulianza zamani, lakini hapo mwanzo tulikuwa tunakiita Kazi Zipo, lakini sasa hivi katika kwenda mbele tushaibua na mradi mwingine, tumesema tuongeze jina Mama Mwani, lakini na Kazi Zipo pia nalo tunatumia. Tulipoanza kikundi tulikuwa watu 20, lakini katika pirika za huku na kule mambo ya wanawake wengine wakajitoa wakasema hawamo. Sasa hivi tukaanzisha upya, kama hasa mwaka wa pili tumeanza upya na watu 18. Na shughuli zetu tunapika sabuni za maji, mafuta ya mgando, sabuni za kuoshea vyombo, za kukogea, mafuta ya nazi, mafuta ya masaji, lakini vingine vimemaliza hapana sasa.
Kwa hiyo mnafanya vitu mbalimbali. Mmesema kwamba kikundi kinaitwa Mama Mwani, kwa hiyo mnadili vitu vya mwani tu peke yake.
Vitu vya mwani peke yake, hatuna vitu vingine. Kilichokuwa si cha mwani hatufanyi. Kama mafuta ya nazi tunatumia na mwani, sabuni za maji tunatumia na mwani, mafuta ya mgando na mwani, kila kitu tunahusisha mwani. Na mwani wenyewe wa unga, na mwingine tunalima kondeni tunauza, mtu akija tunamuuzia hata kama mkavu mbichi tunawauzia.
Na tuambie elimu hii ambayo mmeipata ya utengenezaji wa vitu mbalimbali. Tumeona kwamba taasisi ya Voice imekuwezesheni kuweza kufanya vitu mbalimbali, labda pengine imekuwezesheni kivipi?
Mafunzo ya kutengeneza sabuni, mafuta tumeanza zamani. Hapo mwanzo nilipokuambia tuna watu 20, tumefundishwa na Milele, wakashirikiana na Zaski, tukafundishwa jinsi ya kutengeneza sabuni, mafuta, bidhaa za vyakula, bidhaa nyingi tu za mwani tumefundishwa. Na sasa hivi walipokuja hawa wanazidi kutuimarisha tena, maanake vitu viko vingi.
Na mpaka sasa, je, mafanikio yapoje tangu kuanza kwa hichi kikundi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi tulivyoanza mwanzo na sasa tofauti. Sasa hivi naona kama tutanyanyuka kuliko pale mwanzo. Sasa hivi naona tutanyanyuka.
Na je, katika mafanikio hakukosekani na changamoto. Je, kuna changamoto gani?
Changamoto ziko za masoko kama vifungashio hivyo, kama mwani soko dogo mwani.
Naam, katibu, je, katika kikundi hichi nini malengo yenu ya baadaye kupitia kikundi hichi?
Malengo yetu ya baadaye na hivi sasa, tukijishajihisha, tukifanya kazi vizuri tutapata pesa. Tukipata pesa tutasaidia matumizi ya nyumbani. Tuna watoto wajukuu wanataka kusoma, yale mazao tutapata tunashughulikia, kama hivyo mtu kaumwa, sabuni, kila kitu, pesa tunapata kuhusu mwani. Ndio malengo yetu, ili tujikwamue na umaskini.
Sawa sawa. Na kuna wanawake wanatamani nao kufika mbali, labda nini ambacho unawaambia?
Wanawake wengi, lakini huku kwetu watu mwani hasa ukatajia mwani tu mtu anarudi nyuma. Lakini naambia wanawake wenzangu tusirudi nyuma, mwani una maendeleo. Tukifanya mwani tunafanya sabuni, tunafanya kila kitu cha mwani, mikate nini vyote tunatia mwani. Hasa ukiuza unapata soko kuliko kuuza mwani wa kawaida. Wasirudi nyuma, na waende mbele, na wajiweke vikundi na wao wafanye, wajishajihishe na waendelee.
Wanasema mwani una utumwa na kazi nyingi na faida yake
ndogo. Mwani kweli unaotoa kwa sababu vijiti sasa hivi bei soko haya pa kuanikia hasa kwetu ndo kabisa hamna mote mna mahoteli. Sasa changamoto kubwa nayo ya kuanikia, maana kama pana uwezekano ilikuwa serikali si wananchi wa Bwejuu watu tizame hasa tutafutiwe eneo tununuliwe karibu ya ile pwani tujenge ya kwa makaushia ya kuanikia mwani, maana sisi tunapata tabu mwani mbali. Na tu sasa watu wengi wanaopanda mwani watu wakubwa, vijana hawataki, wanaona haona maendeleo.
Na nini hasa kama kikundi ambacho cha Mama Mwani kinahitaji ili kuweza kufikia yale malengo yake husika? Labda nini ambacho kuna wadau na taasisi mbalimbali wa kuwawezesha, labda mnahitaji nini ili wale wadau wawezeshaji wawasaidie?
Sie mahitaji yetu tuzidi kupewa elimu, tunayo ya kutengeneza vitu, maana tushaanza kutengeneza ndo kama hivyo unavyoona, lakini wazidi halafu jengo la kufanyia shughuli zetu, kwa sababu tunafanya hatuna sehemu maalum. Leo kama wamekuja gani tumeweka hapa barazani nje, unaona, lakini tukiwa na ofisi yetu tutakuwa tumehifadhika. Lengo kubwa wadau watusaidie.
Hongereni kwa kina mama kuweza kujituma na wadau taasisi mbalimbali, tuwawezesheni kina mama hawa, wameamua na wako tayari. Kwa hiyo tuwawezeshe ili wanawake wazidi kupata maendeleo. Tumalizie katibu, wito wako kwa jamii na kwa wanawake.
Mimi wito wangu kwa jamii na wanawake wenzangu, tusikae tukangojea baba tu alete kila kitu, na sisi tujishughulishe. Na sisi wana kikundi cha Mama Mwani ndio tumo kwenye harakati za kupeleka gurudumu mbele, kwa sababu kaka kitako tu bila kazi mambo yote haiendi. Una watoto nataka kusomesha, watoto wanaumwa. Sasa ukifanya kazi pesa utapata, utatibu watoto, utasomesha watoto na mambo yako mengine utafanya. Basi wanawake wasijiweke nyuma, wafanye kazi. Na kama kauli mbiu ya kikundi chetu Mama Mwani, kazi zipo, kazi zipo.
Kazi zipo. Asante sana katibu.
Haya, asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, tumetoka kuzungumza na katibu wa kikundi cha Mama Mwani. Ni wanawake hapa wanasema kazi zipo, tuwawezeshe tu, tuwape vitendea kazi, tuwape kile ambacho wanahitaji ili kuweza kupeleka kazi zao mbele na kuweza kufikia yale malengo yao. Mpenzi mtazamaji, kwa tunaendelea mbele na kipindi hichi, bado tupo katika kikundi cha Mama Mwani, tunaendelea kuzungumza. Tunaye hapa msimamizi wa kikundi cha Mama Mwani, tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na kikundi hichi. Habari za saizi?
Nzuri, habari yako?
Nzuri, habari za majukumu?
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Hongera sana.
Asante.
Ni mwanamke ambaye nakuona upo imara kabisa.
Tunajitahidi.
Na mpenzi mtazamaji anataka kujua jina lako pamoja na cheo chako ukianza.
Mimi naitwa Loveness Abdalla Mbalike. Ni msimamizi wa kikundi cha Mama Mwani, lakini usimamizi wangu ni kuwaangalia kwa ujumla, kuwasaidia kama consultant, mshauri, mtu wa kuwasaidia kupata market, pia kuwapa exposure mbalimbali na kuwasaidia kwenye utaalamu kwa sababu nimesoma mambo ya bahari. Yes, na pia ni mwalimu wa vitu tofauti tofauti ambavyo vinatokana na mwani.
Sawa. Na ule ushiriki wako upoje kwa kikundi hichi? Umesema kwamba unasaidia katika masuala mbalimbali ya market pamoja na kutoa elimu, na pengine labda ule njia zipi ambazo mnatumia katika kuwasaidia hawa kina mama kusambaza bidhaa zao?
Ya kwanza tunawasaidia kutoka kwenye ile biashara ya kimazoea kwenda kwenye biashara ya kimataifa. Kama tunavyojua Zanzibar ni mji wa kiutalii. Especially shamba kama Bwejuu pia ni sehemu ya kiutalii na ina mahoteli mengi. Na mwani una faida nyingi sana na ni biashara ambayo ni kubwa kama mtu ataiendea kwa kiumataifa zaidi, sio kwa kuiendea kiloko zaidi. Kwa hiyo mimi nawasaidia wao kutransform kutoka kwenye local kwenda kwenye international. Nawasaidia kuandaa package nzuri zikae katika hali ya kiinternational. Na wasaidia pia kuonana na mahoteli tofauti tofauti, kutafuta market sehemu tofauti tofauti huku Zanzibar, especially huku Kusini tuna market tofauti tofauti ambazo zinaandaliwa na wadau mbalimbali. Pia nawasaidia kukutana na wadau tofauti tofauti. Pia nawasaidia katika kuandaa proposal kwa ajili ya kuomba funds, especially kwenye mambo ya marine na uchumi wa blue. Kuna funds nyingi sana ambazo zinatoka. Kwa hiyo mimi niko huko kwenye mambo ya technical kwa ujumla.
Hongera sana. Na je, tumeona kwamba unasaidia mambo mengi. Je, changamoto zipi ambazo unazipata, lakini pia unaona kwamba hizi changamoto wanakumbana nazo wanawake katika kufanya shughuli zao hizi?
Changamoto ni exposure, tunaweza kusema. Bado hawajapata exposure, yani hawajawekewa umakini zaidi. Pia kwa sababu bidhaa wanayoifanya ni bidhaa ambayo ni ya muhimu sana. Mwani una faida nyingi sana. Ukiacha kiuchumi, kwenye mambo ya ngozi, kwenye mwili, yani ndani ya mwili, kwa sababu mwani unatibu magonjwa tofauti tofauti. Mwani unasaidia kwenye ngozi yako kuwa nyororo, mtu asizeeke. Kwa hiyo mwani kama mwani una, yani uko wide. Ni, yani una, sijui niuelezeje, lakini ni ukiongea neno moja lakini lenyewe lina matawi mengi sana. Yeah. So wao bado hawaja, yani wako chini, yani hawana exposure ile ambayo inahitajika kwa wao wa mama. Na nadhani serikali inaweza ikasaidia zaidi kwa sababu wao ndo wazawa, na watu ambao wanakuja tu wanaona, wao watalii wanaona opportunity, wanaona faida, kwa sababu wao wanajua, wana ile elimu na wanajua kabisa hii bidhaa ina faida gani. Wao tuseme kama wana take advantage ya wao kutokuwa na elimu, kutumia wao ili wafaidike zaidi. Kwa hiyo changamoto ni hiyo. Wamama wanatakiwa wapate elimu zaidi. Sio tu elimu ya kutengeneza bidhaa, lakini elimu ya kujua faida. Mwani kama serikali na kuweka hawa kina mama itasaidia sana. Kwa sababu wao wataiongezea ile bidhaa thamani kuliko kuitransport kama ilivyo kama mwani. Inatakiwa iongezewe thamani ili iwape faida wao zaidi wakulima, kwa sababu wao ndo wanaoteseka zaidi huku chini. Kwa hiyo wakiuza kwa bei ile ya 700, sijui 1000, haiwafaidishi. Lakini serikali ikiwavuta zaidi wawekezaji, ikiinvest zaidi kwenye kutengeneza viwanda ambavyo vitachakata mwani, vitatengeneza mwani katika nanili ku add value kutoka kwenye mwani wenyewe kwenda kwenye hizo sabuni, kuna keki za mwani, kuna gel za mwani, kuna hadi urembo ambao unaweza ukatengenezwa kutokana na mwani. Kwa hiyo mama hao wakapata hiyo elimu, wakapelekwa katika hivyo viwanda na wakatengeneza, wakauza katika ile bei halisi yenyewe, sana sana kwenye masoko ya nje ya kimataifa. Wataona faida ya mwani na wamama watafaidika na mwani. Ya, watajikwamua katika maisha waliokuwa nayo kwa sasa na kuongeza value katika maisha yao. Hata kuwavuta wengine sasa ambao walikuwa wanaona mwani hauna faida yoyote, nao wakakimbia sasa huku kwenye mwani.
Kwenye mwani wakapata. Maana kwa sasa hivi wanasema kwamba mwani una utumwa, mwani hauna faida. Kwa hiyo wawezeshwe ili mwani uone kwamba wanawake wengi washiriki kufanya hii biashara ya mwani pamoja na bidhaa mbalimbali zinazotokana na mwani. Tumalizie kwa wito wako kwa jamii.
Wito wangu kwa jamii, tu support vya kwetu, tupende kusaidia wa kwetu. Yani tuna mali nyingi, tuna niseme tuna, yani niweke kwenye Kiingereza, we have a very valuable treasure. Yani mwani ni very valuable treasure kwa sababu unagusa nyanja zote. Unagusa nyanja ya mazingira kwa sababu unasafisha sumu baharini, unasaidia mmomonyoko usitokee, unaenda kwenye nyanja ya afya sasa, unatengeneza dawa, unatengeneza vipodozi, unatengeneza lishe. Yani magonjwa mengi haya ambayo sijui tuna watu wanasumbuliwa na pressure, mwani unasaidia. Yani tusikimbilie kwenye zile alternative ways, sijui dawa za hospitali, sijui na mambo hayo, tukarudi huku kwenye asili yetu, tukajali vya kwetu, yani tutafika mbali sana kama jamii, kama Tanzania, kama Zanzibar kwa ujumla.
Asante sana jamani, tupende vya kwetu, tujali vya kwetu. Nikushukuru, asante sana kwa muda wako.
Asante sana na nyie, tunashukuru sana kwa kukuja.
Ndio kikundi cha Mama Mwani ambapo tunaendelea mbele na kuzungumza nao nini ambacho wanacho katika kikundi hichi. Ni wanawake ambao wamejitoa, ni wanawake ambao wapambanaji. Kama tunavyojua wanawake ni jeshi kubwa, wanawake tunaweza. Siku zote mwanamke hashindwi na jambo. Naye mama hapa moja kati ya kikundi hichi cha Mama Mwani. Mama, habari yako?
Nzuri mama yangu.
Habari za majukumu?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu anazidi
Shikamoo.
Marhaba mamangu.
Na mpenzi mtazamaji anataka kujua tupo katika kikundi hichi cha Mama Mwani. Kama tunavyojua tunaambiwa kazi zipo.
Kazi zipo.
Kazi zipo kweli kweli na tunaona kazi nzuri. Mama, tuambie nini ambacho umefaidika ndani ya kikundi hichi?
Kwa hapa mpaka sasa, kutokana na hali tunayoenda nayo, ndo sasa tunaona tutapata mafanikio. Kutokana na nyuma tulikuwa tumo tu vurugu mechi, twenda hivi tufanye hivi tufanye hivi, lakini sasa naona mwelekeo upo wa kuendelea kupata pirika zetu nzuri hapo. Hapo tunategemea sasa hivi alhamdulillah, naona mwendo mzuri mdogo mdogo, lakini tunaenda.
Na mama, nini ambacho unajivunia mpaka sasa baada ya kujiunga ndani ya kikundi hichi? Kama ni mwanamke.
Mie ni kama mwanamke na nitajivunia, sijajivunia manake bado sijaona maendeleo yake. Sasa hivi ndo naona kidogo kidogo yanakuja. Sasa hapo tena ndo nitapokuwa mwanamke, nitajivunia, maana nitajivunia, si nitapata hela. Nikipata zile mwenyewe tayari nasomesha vijukuu vyangu, vimeshikwa na homa hospitali naenda, maana sasa ukienda hata Panadol pengine hakuna, unaambiwa kanunue, lakini wakati huo uongo, mwani tayari ushaniwezesha, sina wasi. Hapo na
Mama, ili muwezeshwe, ili mpate haya maendeleo, ili amjivunie kwamba wanawake sasa tumefaidika. Nini ambacho mnahitaji?
tuongezewe mengi mwanangu. La kwanza usafiri kutoka huko kwenye shamba mpaka tukafika nao nyumbani, usafiri unakuwa mgumu, na zile zana za kuvalia kule uende shamba kwenye ilo shamba la mwani, tunataka kiatu, tupate kofia, tupate visu vya kwenda kufanyia ile kazi. Lakini hatuna sasa, tunakwenda mara ukakuta shanuo mtume we lishanchoma, hatuna. Basi tunataka tuletewe na hizo zana hizo, tusaidiwe. Tuende zetu kazini na usafiri tuletewe, maana tunatoka nao huko pakuanika mtihani. Mwenye hoteli anakuambia mwisho hapo hapo, kama kafika hapa basi anakuja mpaka ufukweni. Sasa utaweka wapi mwani? Uwe kushavuna polo 30 au polo 20 kuja nazo nyumbani mtihani na kuwa tabu. Sasa tunataka changamoto hiyo jamani, tuondoshewe, tufanye utaratibu pa kuanika. Tunajua tunautoa kondeni, tunakuja nao juu, uhakika upo, tunaweka buu ya kutoka kondeni mpaka hapa, ukarudi tena mguu kutawaza huwezi kwa kuchoka. Basi changamoto hiyo kubwa sana ya kuanika, pa kuanika hatuna. Vikundi si hatumo. Mbona we kwanza zamani na sikuoni na chochote. Upo sikuoni na chochote, leo naona kwenda tu yo Jumane kwa sheha hata kikundini. Matokeo yake akinitizama niko hali yangu ile ile, hawataki. Lakini tunajitahidi kuwasajisha, njoni na nyie tuungeni vikundi. Sasa watu vinatakiwa vikundi, basi na sisi mjiunge, mimi tayari na nyie mjiunge. Anakuambia hapana kazi kubwa, wala hapana kitu. Sasa hivi tujitahidi hivyo hivyo, tunatuma kuwapigia debe, lakini wapi, hawataki. Wanaona mtihani, hatupati kitu. Sasa si wakishatuona hapa tushaneemeka, tunaenda mapana kwa mapana, wataunda na wao watafanya kazi. Lakini kwa sasa anasema hawataki.
Hawa ni mafanikio.
Hawa nakwambia kazi yenu haina mafanikio. Hapa mimi nachukua jamani, nauza chupa ya maji hii ya sabuni. Narudi kikundini, hutaki mkuuzie. Kiasi ya 2500. Nakopa. Haya. Akishatakupa pesa yako kwenda leta. Siku nyingine utamchukulia leo nile mafuta haya naenda kuuza hivyo. Sasa anasema hiyo si kazi ya kwa uchukue kichupa cha mafuta yako uje uniuzie. Mnapata nini? Hampati chochote. Basi mtu anakuwa hataki kujiunga kwenye kikundi. Lakini sisi tunajitahidi na wenzetu waje.
Sasa hapa wakatuona tushanufaika hapa, na wao pengine wataunda kikundi chao, lakini kwa sasa hata serikali imo jamani, vikundi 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 vikundi, lakini wao kawasajisha tujiungeni, hawataki, wanasema hakuna mapato. Sasa hapa hiyo serikali kaja ikatuwezesha, mara leo tuletwa kitoyo, tunatinga jua, tunaleta mwani wetu juu, leo tufanya hivi, leo tufanya hivi, wataona watatafutana Fatuma Asha, na situngeni na sie tu, alafu tuambiwe zetu taratibu gani mlofanya mpaka na sie tupate. Hapo inawezekana, lakini kwa hivi sasa watu wagumu, lakini ndo tumo kwa kujitahidi.
Asante sana mama.
Haya, shukrani.
Na mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, hawa ndio kina mama wa kikundi cha Mama Mwani. Jamani, wanawake tuwawezeshe, taasisi binafsi, taasisi za serikali, tuwainue wanawake hawa ili tuone kwamba wanawake wanazidi kupata maendeleo. Wanawake wameanzisha kikundi chao, kinataka kufika mbali na wao waone mafanikio ya kile ambacho wamekianzisha. Kwa hiyo tuwasaidie, tuwashike mikono ili wanawake hawa wapate maendeleo. Na mpenzi mtazamaji, ikiwa tunaendelea mbele ambapo tunamalizia kuzungumza na wengine ambao wamo ndani ya kikundi hichi cha Mama Mwani.
Jina langu Mariam Pandokoleza, sheha wa shehia ya Bwejuu, ambaye ni mkulima mkubwa hivyo zamani, wakati huo sijawa sheha. Ni mkulima ambaye nilioanzisha toka mwaka 1980 na ikawa mie ndo mwenyekiti wa NGO hii ya ukulima wa mwani inaitwa Jua Mwanza, na tukashirikiana na wenzangu tukaunda utambulisho ili tutambulike wakulima wa mwani wa vijiji vyote vyetu vya Zanzibar, ikawa si mie ndo mstari wa mbele. Sasa changamoto zinazotukuta kunako mwani na zinazokuta wananchi wangu, maana sasa sina ukulima sana wa mwani, bali wananchi wangu wanapata changamoto kuhusu mambo sehemu za kuanikia mwani, hilo tatizo. Na sababu kubwa wawekezaji wesha tuzidi kipimo, kwa sababu rais anasema mita 30 wawekewe wapita njia na watu wanakwenda na shughuli zao. Sasa mita 30 hazifatwi. Sasa zile mita 30 sie wanakijiji zinatuasiri, kwa sababu mita 30 ndo nguvu zetu za kuendea kunako machumo yetu. Na sasa tunaambiwa wanawake na uchumi, wanawake na maendeleo, uchumi wetu pwani, maendeleo yetu pwani, maendeleo yetu sie kulima mwani. Wananchi wangu wanakuja nishtakia, kwa nini napita pale leo njia izibwa? Hatua nazochukua mie na weta wakubwa wangu kwa mkuu wa wilaya, njia zimezibwa, zinazibuliwa, lakini sehemu ya kuanikia mwani, kusema haki, hawajatuwekea mazingira mazuri ambayo wanakijiji wanastahiki kupewa kwa kazi zao wanazofanya, na lazima wawekewe mazingira mazuri kwa sababu walipokuja wameyaona na ndio walilopendezewa kuja kunako kuwekeza kunako vijiji vyetu. Sasa panapo wenye chongo na we uzibe lako dicho. Sasa kama hukuziba, ina maana wanakijiji watakuwa maelewano yanakuwa madogo. Tuko Bwejuu, tunapatikana sehemu ya Kilabu, shehia ya Bwejuu, karibu na msikitini, karibu na uwanja wa mpira wa BZL. Anaitaka aje ajitizame Mama Mwani. Na tunashukuru serikali na tutazidi kuishukuru kwa maendeleo haya. Mama Mwani oye! Tunaishukuru serikali kwa kutupa kiongozi Mama Mariam kama jina langu, kutuongoza na kutufanyia ukarabati wa kila panapokoseo. Na najua kwa hilo nilolisema, basi mama huyu katatufikia na ataturekebishia na atatupa mkopo zaidi, lakini hatujakopa, lakini tunautaka kwa sasa. Itabidi kwa hivyo hali, maana tulikuwa hatuna pa kuegemea, lakini sasa tushapapata mwaga mahagu. Sasa hatugu tukafika chini, tuchakamatwa tu mama yetu Mariamu mitano tena, Rais Huseni mitano tena, baba Mama Samia mitano tena.
Na mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, na hadi hapa tumefikia tamati ya kipindi cha Mwanamke Imara. Nikumbushe tu leo hii ndani ya kipindi hichi cha Mwanamke Imara tulikuwepo maeneo ya Bwejuu, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo tulitembelea katika taasisi ya Voice. Mengi tumesikia kutoka kwao, lakini katika taasisi hii imewezesha wanawake ikiwemo Mama Mwani. Mama Mwani ni kikundi ambacho kimewezeshwa na taasisi ya Voice ikiwemo katika masuala ya kielimu pamoja na mambo mbalimbali. Lakini katika kikundi hichi wanakabiliwa na changamoto mbalimbali. Wamezitaja changamoto zao jamani, taasisi binafsi, lakini pia kwa upande wa serikali tuwawezeshe wanawake ili kuona kwamba wanawake hawa wanapata maendeleo jamani. Ukimwezesha mwanamke mmoja basi umewezesha taifa zima. Kina mama tuwawezeshe jamani. Kina mama hawa ni wanawake wa nguvu, wanawake wachakarikaji. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Swaila Mcha na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mama Mwani oye! Kazi